Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, yes. Ikiwa imepita masaa machache tu toka kuhitimishwa kwa Simba Day kule mkoani Dar es Salaam kwenye uwanja wa Taifa ambao tulishuhudia maelfu ya watazamaji, mashabiki wa Simba hao wakiongozwa na waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Tanzania, tunazungumzia Dr.
Lex Van.
Harrison Mwakyembe. Sasa kuna taarifa imetufikia hapa kumhusu msemaji wa timu ya Simba, wanamsimbazi hawa, Haji Manara. Yes, taarifa ni kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara na wenzake watatu wameburuzwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kule jijini Dar es Salaam. Yes, imeelezwa kuwa wanadaiwa deni na fidia ya shilingi milioni 83.3 baada ya kupokea bidhaa zenye nembo ya De La Boss Perfume bila kuzilipia. Sasa mbali na fedha hizo, mlalamikaji aliyejitambulisha kwa majina ya Abu Masud Al-Jadhami ameomba mahakama kuwaamuru washtakiwa hao watatu ambao ni Haji Manara, Beatrice Ndungu na Pam General Supply kumlipa fidia nyingine itakayoona zinafaa ikiwemo gharama za mawakili. Sasa kesi hiyo ya madai yenye namba 128 mkwaju 2019 ilitajwa jana mbele ya hakimu mwandamizi Wanja Hamza, imehairishwa mpaka tarehe 29 Agosti mwaka huu itakapotajwa tena. Sasa katika madai ya msingi, mlalamikaji amefungua kesi hiyo akiwadai walalamikiwa fedha hizo baada ya kuwasambazia bidhaa zenye nembo ya De La Boss Perfume Tanzania na bidhaa hizo zimetengenezwa Dubai. Yes, kwako mtazamaji wa HabariKwanza. Habari hii chanzo chake ni website ya bongo5.com ambayo nao wakiwa wakiitoa kwenye gazeti la Nipashe. Kwako mtazamaji, Tumeona hapo Haji Manara amefikishwa mahakamani kwa kosa la kuchelewa kulipa hiyo milioni 83.3. Unadhani wapi Haji Manara amekwama? Je, ni kweli hana hizi fedha ama ni mambo ya biashara yalienda vibaya? Kwa sababu tukumbuke tu imepita miezi michache sana tangu Haji Manara azindue hizo perfume zake za De La Boss, uzinduzi ambao uliwaalika watu wengi sana akiwemo Ibrahim Ajibu ambaye kipindi kile alikuwa Yanga na leo hii amesajiliwa katika timu ya Simba. Fanya kuweka maoni yako hapo chini, lakini kwako wewe ambaye bado hujasubscribe nikusihi kufanya hivyo, kwa maana tuko kwenye nafasi nzuri sana ya kupata habari zetu kila ambapo zinatufikia. And of course, hii ni HabariKwanza. Stay tuned. Ciao ciao.
Lex Van.